Na sababu ya kutaka tupate maelezo ya serikali si kwamba tulingoja waende mahakamani, ilikuwa seriously watu wengi hatukuwa tunajua hichi kitu. Kwa hiyo wote mnajua kama nilivyosema. Kwa hiyo na mtoa hoja alitoa dakika 5, alipewa kwa dakika 5. Hawa wote wanaoomba nawapa dakika 3. Tutajadili kwa dakika tatu tatu. Si ndio hoja? Haya, namuita kwanza Mheshimiwa Tundu Lissu. Tunaanza kujadili, sio mwongozo.
Mheshimiwa Spika, kwanza sio halali kutupa dakika 3 kwa jambo kubwa kama hili. Mheshimiwa Spika, kanuni zako zinasema hoja itajadiliwa kwa dakika zisizozidi 15. Dakika 3 hazitatosha na hatuwezi tukazikubali. La pili, Mheshimiwa Spika, waziri ametumia nusu saa. Mrithi wa Frederick Werema ametumia robo saa. Haiwezekani sisi wengine tukatumia dakika 3 kwa jambo ambalo jana mlikuwa hamtaki tulizungumze. Lazima tutumie muda ambao kanuni imeuweka. Vinginevyo waheshimiwa, hatuna sababu ya kuwa hapa kabisa. Hatuwezi tukakubali kuchezewa namna hii. Kwa Mheshimiwa Spika, natumia dakika 15 zilizopo kwenye kanuni.
Kwanza unajua watu wanavyoangalieni nyinyi hapa, msidhani kama mko sirini. Kwa hiyo kama ndivyo hivyo, inabidi waheshimiwa, unajua nyie mnafikiri mnajua kanuni, lakini zingine hamzifahamu. Hamna, dakika atakuwa 10 tu, hakuna cha 15 hapa. Mheshimiwa Tundu Lissu, naanza. Na naomba wewe ukiwa mwanasheria ufahamu.
Asante Mheshimiwa, 10 sawa. Hatuwezi tukachezeana.
Naomba ukae, kuna kuchezea mtu hapa.
Mheshimiwa,
Naomba ukae. Na sababu ya kutaka tupate maelezo ya serikali si kwamba tulingoja waende mahakamani, ilikuwa seriously watu wengi hatukuwa tunajua hichi kitu. Kwa hiyo wote mnajua kama nilivyosema. Kwa hiyo na mtoa hoja alitoa dakika 5, alipewa kwa dakika 5. Hawa wote wanaoomba nawapa dakika 3. Tutajadili kwa dakika tatu tatu. Si ndio hoja? Haya, namuita kwanza Mheshimiwa Tundu Lissu. Tunaanza kujadili, sio mwongozo.
Mheshimiwa Spika, kwanza sio halali kutupa dakika 3 kwa jambo kubwa kama hili. Mheshimiwa Spika, kanuni zako